Kufuatia uchaguzi uliokuwa ukiendelea nchini Malawi, uchaguzi mkuu nchini humo, mmoja kati ya washindani wakuu Peter Mutharika pamoja na Lazarus Chakwera. Sasa bwana, siku ya leo rais wa Malawi aliyekuwa akitetea nafasi yake kwa awamu nyingine anayejulikana kama Lazarus Chakwera amekubali kushindwa katika uchaguzi huo mkuu wa nchini Malawi baada ya kuandika kwenye ukurasa wake wa kijamii kumpongeza mshindani wake Peter Mutharika kwa kuibuka kidedea katika uchaguzi huo nchini humo. Chakwera amekubali kushindwa baada ya matokeo kumpa ushindi wa kura takriban asilimia 66 Mutharika, huku yeye akiibuka na ushindi wa kura kwa asilimia 24, sawa na robo tu ya zile kura za Peter Mutharika aliyebuka mshindi. Chakwera aliandika hivi: napenda kukiri kushindwa katika uchaguzi huu, natoa pongezi kwa Peter Mutharika na kuhakikisha ushirikiano naye, alisema Lazarus Chakwera kuwa ataimarisha ushirikiano licha ya kushindwa tu, hakutokuwa na migogoro mbalimbali ambayo itakuwa inaendelea, lakini pia hana kinyongo yeye na Peter Mutharika, hivyo basi atahakikisha kwamba uhusiano wao unakuwa imara zaidi. Hii inamaliza mvutano nchini humo ulioibuka kufuatia wagombea hao wawili kujitangazia ushindi wa uchaguzi huo uliofanyika Jumanne Septemba 16 mwaka huu wa 2025. Peter Mutharika lakini pia Lazarus Chakwera wote walijitangazia matokeo baada ya kupigwa kwa kura. Huu ni kutokana na namna ambavyo ushindani umekuwa ukiendelea nchini Malawi, Peter Mutharika dhidi ya Lazarus Chakwera. Lakini licha ya yote Lazarus Chakwera ameweza kukubali na kuweza kumpongeza aliyeibuka mshindi Peter Mutharika. Kumekuwa na maoni mbalimbali ya baadhi ya watu kuhusiana na ushindi huo wa Peter Mutharika. Comment mbalimbali zimeshuka chini kufuatia jambo hili. Huyu hapa anasema Malawi kubambikiziana kesi na kuuana tu. Njoo huku Malawi ya Kaskazini. Malawi ya Kaskazini sijui ni ipi, ila kumekuwa na maoni mbalimbali. Tanzania sasa wanataka mpaka raia tuingie barabarani, tokeni CCM hawataki ya. Haya ni maoni ya baadhi ya mashabiki wa masuala ya kisiasa, lakini pia wale wote waliokuwa wakifuatilia swala hili. Huyu hapa anaitwa Bernard anasema ukija huku Msumbiji ka basi njoo Tanzania sasa, ukikataa CCM unapewa sawa sawa. Ni maoni mbalimbali, lakini pia huyu hapa mwingine anasema anaitwa Willy Paul. Sisi tunashindwa nini huku? Wapi huku? Bila shaka ni baadhi ya mashabiki kutokea Tanzania. Huyu anasema hao wenzetu hawana mzee ya hovyo. Malawi wanatufunza kwamba taifa kwanza, mengine baadaye. Maamuzi ya wananchi ni muhimu zaidi. Ndivyo ambavyo Lazarus Chakwera ameweza kukubaliana na matokeo na kuweza kumpa pongezi Peter Mutharika. Toba toka. Haya ni maoni mbalimbali ya baadhi ya mashabiki wa masuala ya kisiasa. Imeisha hiyo, nenda kule sasa, taifa teule la ahadi, demokrasia mbele, Malawi Kusini sio hii kitu hatuwezi kusikia hapo, tungefuta tuanze upya endapo mpinzani angeshinda. Je, kwa upande wa Tanzania kipi ambacho kinashindikana? Tumekuwa tukiona wapinzani mara kwa mara wakishindwa zaidi katika uchaguzi mkuu na mwaka huu ifikapo Oktoba 29 tunaenda kushuhudia uchaguzi mwingine, Daktari Samia Suluhu Hassan akishindana na baadhi ya viongozi kutoka vyama pinzani kama vile mpinzani kutoka Chauma Salum Mwalimu, lakini pia na baadhi ya viongozi wengine. Je, tutegemee mshindani kutoka chama pinzani anaweza akaibuka mshindi kwa awamu hii au la? Ni CCM wataendelea kuongoza kadri miaka inavyozidi kwenda? Dondosha komenti yako. Mimi naitwa Aisani. Nini maoni yako kuhusiana na ushindi wa wapinzani katika uchaguzi mkuu, lakini pia namna ambavyo tumekuwa tukiona
Kwa hiyo nimepita kwa ndugu zangu nikasema nisikae tu kwamba kwa sababu watanijua ninaishi huku, hapana. Nipande mlima kwa mlima, nyumba kwa nyumba, kuwaomba kula na kuwakumbusha tarehe 29, na mlioko huko ndani, tarehe 29 ni siku ya kupiga kula mwezi wa 10. Basi mjitokeze mkanipigie kula. Lakini katika kunipigia mimi kula, namtegemea pia mbunge ambaye atatuwakilisha bungeni kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye ni John Nzelanyingi. Tukimpa kula atanisaidia pia kazi yangu, mahitaji yetu ya Nyegezi yote.
Kupush baadhi ya mahitaji yetu.
Lakini vivyo hivyo na rais pia tunamtegemea.
Ndio.
Kwa hiyo kula zetu zikiwa nyingi huku, naamini pia wataona kabisa hawa watu walizamilia kutupa kula na hizi mahitaji wanaohitaji, na maana kweli kweli wanayahitaji. Kwa hiyo niseme tu asanteni sana hata kwa kunisikiliza, kwa kuwa tunapita nyumba kwa nyumba, uvungu kwa uvungu, shuka kwa shuka, na maana kuna wengine wataamka kuwaomba kula zenu.
Ndio.
Msiniangushe ndugu zangu.